Tutapambana na yoyote anayetaka kuionea Yanga. Kabla hujaionea Yanga, sisi tutakuonea wewe. Kabla Yanga haijafa utakufa wewe. Kwa nimekuja kuwaambia wale ambao walikuwa wanatubeza, wale ambao waliona sasa Yanga ndiyo timu ya kuonea, ya kufanya unavyoweza kufanya, iwe uwanjani. Tumekuja, tumezungumza na wachezaji, na leo tutazungumza na wachezaji, na kesho tutazungumza na wachezaji.
Klabu ya Yanga imeendelea kukumbana na adhabu. Kocha Luke apewa adhabu tena ya kulipa 500,000 na nahodha wao Tshishimbi pia amelimwa faini, huku Jonas Mkude wa timu ya Simba Sports Club amefikishwa kwenye kamati ya nidhamu na maadili kupitia makosa ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu kwa msimu huu wa mwaka 2019-2020, zikiwa zimepita siku chache toka klabu hizo kupewa adhabu na kamati ya bodi ya ligi TPLB kwa kushirikiana na kamati ya saa 72. Karibu kupitia Voice Kitaa TV kuwa wa kwanza kila siku kufikiwa na taarifa na ripoti mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka pale inapotokea kwa kusubscribe. Asante kama ushafanya hivyo, ni ukaribishe ili uweze kufahamu yale yote ya kimichezo yaliyotolewa maamuzi na bodi kama nilivyokueleza hapo awali. Mimi ni Jessica Chebiala. Na hii leo tunaanza hivi, yani kimichezo zaidi, ambapo Yanga ilipigwa faini pamoja na baadhi ya nyota wake kufungiwa, akiwepo Mrisho Ngassa na kocha Luc Eymael kupewa onyo kupitia makosa aliyoyafanya. Shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kwa kushirikiana na bodi ya ligi wamewalima tena faini na adhabu juu kama ambavyo taarifa imetolewa na TFF kama ifuatavyo. Mechi namba 240 Coastal Union dhidi ya Yanga Sports Club ambao walitoka sare ya 0-0 huko katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga. Kocha wa Yanga Luc Eymael ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na mdhamini wa ligi kuu Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23 mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Adhabu imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 41 mabano namba 2 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mchezaji na nahodha wa timu ya Yanga Papi Tshishimbi ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na mdhamini wa ligi kuu Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23 mwaka 2020 katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Pia adhabu imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 38 mabano 18 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini pamoja na adhabu hizo, pia bodi imetolea maamuzi baada ya kupitia ripoti ya mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Yanga na wametoa maamuzi kama ifuatavyo. Mchezo namba 233 Polisi Tanzania dhidi ya Yanga. Waamuzi waliosimamia mchezo huo Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, Abel William pamoja na Martin Mwalaje wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la waamuzi hao kushindwa kutafsiri sheria ya mchezo huo tajwa uliofanyika Februari 18 mwaka 2020 katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Adhabu hiyo imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 39 ya udhibiti wa waamuzi. Yanga imeendelea kuwa klabu ambayo imekumbana na adhabu nyingi kutokana na makosa yanayofanyika. Pia bodi ya ligi kuu haijawaacha salama klabu ya Simba Sports Club baada ya kupitia pia ripoti ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar na kumlima adhabu kiungo wao mkabaji Jonas Mkude kama ifuatavyo. Mechi namba 223 Simba Sports Club dhidi ya Biashara United. Mchezaji wa Simba Sports Club Jonas Mkude amepelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United FC katika mchezo uliofanyika Februari 22 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia siku chache zilizopita ilitolewa taarifa kuhusu Bernard Morrison kufikishwa katika kamati ya nidhamu kupitia taarifa walioitoa TFF ya tarehe 22 Februari na kueleza kuwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison amepelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison Jeremia Juma wakati mpira ukiwa umesimama kwenye mchezo uliofanyika Februari 15 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bodi ya Ligi Kuu ambao ndo wasimamizi wa Ligi Kuu wamekuwa mstari wa mbele katika kudhibiti na kusimamia haki katika michezo ya Ligi Kuu bara. Lakini licha ya mashabiki wa Yanga kuendelea kulalamikia juu ya maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika na kuendelea kulitaja tukio ambalo alilifanya mchezaji wa Simba beki Sergio Pasco Wawa kwenye mchezo wao wa watani wa jadi uliochezwa Taifa tarehe 4 Januari mwaka huu. Tukio la Wawa ambalo alionekana akimkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Yanga Ditram Nchimbi, huku tafsiri yake ikiwa ni kumchezea mchezo usio wa kiungwana. Yanga imekuwa wahanga wakubwa wa kukumbana na adhabu hizo zinazoendelea kutolewa, huku bodi inayotaka wachezaji, waamuzi na viongozi kuweza kuzingatia kanuni, taratibu na sheria za mchezo wa mpira wa miguu. Kuwa wa kwanza kila siku kufikiwa na taarifa pamoja na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kama tayari umeshafanya hivyo. Mimi ni Jessica Chichebiala, endelea kufuatilia Voice Kitaa kwa sababu ndiyo habari ya mjini. Hata hivyo, nikukumbushe kuwa Yanga imetinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gwambina FC, mchezo uliochezwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga walipata bao pekee la ushindi lililofungwa na kiungo fundi mshambuliaji Haruna Niyonzima kwa dakika ya 45 kwa shuti kali alilofunga akiwa nje ya 18. Ushindi huo ukaifanya Yanga isonge hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho lililo mikononi mwa Azam FC, ikisubiri draw ipangwe kujua mpinzani wake ni nani. Gwambina FC ilipambana kipindi cha pili kurudisha bao hilo. Uimara wa mlinda mlango Metacha Mnata na umakini wa beki Kisiki Lamine Moro ulitibua mipango yao. Hii ni Voice Kitaa, ndiyo habari ya mjini kwa habari za kimichezo. Endelea kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari motomoto za kimichezo. Mimi ni Jessica Chebiala.
Wanachama wa Yanga wamechoka, wamechoka kuonewa, wamechoka kulalamika, wamechabiki na wapenzi. Sasa tulieni. Kilio, manyanyaso, mateso, wakati wake umefika ya kwisha. Kampa kampa tena, inarudi. Kagongwa kagongwa tena, inarudi. Tunajua tulikotoka na tunajua tuliko na tunajua tunakoenda. Mimi niko hapa kwa niaba ya wapenzi wote wa Yanga, mashabiki, wanachama na wale Yanga lialia, kuwaambia kwamba tumerudi, tumerudi kuhakikisha tunapambana kumfa ya kun, tunapambana lolote liwalo, punda afe mzigo ufike. Na hata kama maiti itamkaba muoshaji, acha imkabe muoshaji, lakini lazima kieleweke. Na sisi tumekuja kuwaambia, niko mimi. Ukiona mbuzi juu ya mti ujue amepandishwa. Ukiniona nimekuja Yanga ujue nyuma yangu nina watu, nina watu, nina mamilioni ya Watanzania wako nyuma yetu. Wamenituma, wameniambia nenda kawaambie tumekuja, kawaambie machozi yao sasa mwisho. Hakuna mtu atalia tena ndani ya Yanga. Na tunataka ili waamini, mimi ni nabii, nikizungumza mbingu inasikia na kuzimu anasikia. Nataka wajue wachezaji watapambana kufa na kupona, na sisi tutacheza mechi nje ya uwanja kufa na kupona. Na kama mnabisha, tutalinda timu, tutapambana na yoyote anayetaka kuionea Yanga. Kabla hujaionea Yanga, sisi tutakuonea wewe. Kabla Yanga haijafa utakufa wewe. Kwa nimekuja kuwaambia wale ambao walikuwa wanatubeza, wale ambao waliona sasa Yanga ndiyo timu ya kuonea, ya kufanya unavyoweza kufanya, iwe uwanjani. Tumekuja, tumezungumza na wachezaji, na leo tutazungumza na wachezaji, na kesho tutazungumza na wachezaji. Tutahakikisha wachezaji wetu wanapambana kufa na kupona. Soksi ivuke, kiatu kibaki. Itavukaje soksi kiatu kikiwa kimebaki? Lakini wachezaji wametupa commitment yao. Na sasa hatutaki ushindi wa goli moja wala mbili. Tunataka goli 5, tunataka goli 8. Lazima turudishe adabu. Potelea mbali, lolote liwalo na liwe. Sisi tumesema imetosha. Watu wasikie na wajue.
Kwamba kuna watu wamechoshwa, kuna watu wamekerwa. Nyuma yetu wako Watanzania zaidi ya milioni 2 ambao wametutuma twendeni. Kwa na mimi nataka niwatangazie wananchi wenye timu yao. Yanga ndio timu ya wananchi, wale wengine ni timu ya mabwanyenye tu. Sasa nataka wananchi wajue, kama wewe ni mwananchi unaishi Tanzania, Yanga ndio timu yako. Na nataka usikie sauti hii kwamba tumerudi. Usikate tamaa. Wamelipwa, wako vizuri, wananuka fedha sasa hivi. Na nataka hata familia zao zijue kama baba aleti hela, hiyo ni shida yako wewe na mumeo. Lakini lazima ujue wachezaji wetu wamelipwa, kambi iko vizuri, tumeimarisha ulinzi kambini na tunapekua mitandao yao ya simu. Kama kuna watu walikuwa wanatuhujumu tutawajua, tutawaona. Na kama kuna watu ya ndani ya Yanga walikuwa wanatuhujumu tutawaona na tutawaanika, kama anavyofanya Cyprian Musiba, na sisi tutafanya, tutawataja majina mmoja mmoja. Uwe Simba, uwe TFF, uwe bodi ya ligi, uwe Yanga, tutakutaja, tutakwambia na tutakuanika, alafu wananchi watakuhukumu.